Info Channel. Subscribe now.
Dakika kadhaa na Abdi Kipara, fundi nguo ambaye yupo chuo kimoja kiko chini ya VETA, lakini yeye mwenyewe Abdi Kipara ndo atakieleza. Alafu tazungumza mawili matatu kuhusiana na maisha yake kwa ujumla, na hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo amevitengeneza ama kuvibuni. Abdi Kipara, mambo vipi?
Poa.
Zuka.
Mzuka.
Wewe hauna AKA Abdi Kipara?
Amna K A moja A 2 A A A A K.
Ipi? AAK.
Double A K.
Double AK. AKA double A K.
Maana A A A Abdi A Athmani Kipara.
Ah, kwa hiyo Abdi A umechukua A ile Athmani, alafu ukapiga Kipara ukachukua K, double A K. Kipara kwa sababu unapenda kunywa kipara ama ni ukoo Kipara?
Ndio jina la ukoo.
Jina la ukoo. Bana, tuongea kule na tukasikia taarifa zako kwamba nyinyi mlizaliwa watoto 13. Alafu watatu ndio walikuwa na changamoto ya ulemavu.
Sawa.
Na wewe ilikubidi wazazi wasihangaike kabisa kwenda hospitali, kwenda wapi, kwa sababu tu wawili ambao walikutangulia walikuwa kwenye hali hiyo na walihangaika sana kwenye hali hiyo. Ni kweli?
Ni kweli. Kwa sababu baada ya kutokea mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, akaona tu sasa bwana, hii hali tumeshaizoea nayo. Kwa hiyo tuache tumkabidhi nani? Mungu. Kama atamchukua na huyu pia basi. Lakini kwa sababu Mungu hajanipangia nifariki nikiwa mdogo, basi ndio maana mpaka sasa hivi niko hapa na watu wengi ndio maana wamefanyaje, wamenijua kwa sababu ya jitihada zangu na uongeji wangu.
Na wewe ni mtu ambaye unajiamini sana. Ulishazama hadi kwa waziri mkuu pale, peleka malalamiko na mambo yakawa sawa. Mwisho wa siku ukafanikiwa kwenda chuo. Lakini mnipe story ya kukutana na yule ambaye alikuwa mkuu wa mkoa wa Tabora, Aggrey Mwanri. Ilikuwaje?
Maana ile ilitokea kama tuseme tu zali. Ilikuwa sitegemei kwenye akili yangu kwamba nitakutana na mtu kama yule, na baada ya kukutana na mtu kama yule alinikuta akili yangu imeshafanyaje, imeshakomaa, nishajua nini kitakachofuata huku mbele nisipofanya hivi. Kwa hiyo ilinilazimu nimwambie ukweli wangu ili niweze kupata sapota ya kufika ninapotaka kufika, au kufika robo ya mafanikio ya malengo yangu au nusu ya mafanikio yangu.
Ukweli wako ni upi huyo mtu ambaye anatazama sasa hivi hapa? Ulimwambia nini mkuu wa mkoa yule enzi hizo, waziri TAMISEMI?
Ninachotaka kumwambia ni kwamba tu namshukuru sana kwa moyo wake aliyejitolea kunisapoti mpaka nikafika hapa, maana bila yeye pamoja na mimi nisingefika hapa nilipo. Namwombea maisha mema na azidi kubarikiwa katika kazi zake, na Mungu yupo atamlipa.
Alifanya nini kwani maisha yako wewe?
Alinisaidia kunitoa kwenye shule niliyokuwa nasoma, akanipeleka kwenye shule ya bweni ambayo ilikuwa na level 1 kuanzia level hadi advance.
Na wewe ulisoma shule ambazo za watu ambao si walemavu.
Si wale mimi nilisoma mwanzo wa elimu yangu nimesoma kwa shule ya watu ambao sio walemavu, na nikawa nimesoma kwa changamoto za hapa na pale, kila mwaka nilikuwa naumia hivi hivi, lakini sikukata tamaa mpaka nifanyaje, nikafika hapa nilipo,
Mambo ulikaza mpaka ukatoboa.
mpaka nikafika hapa nilipo kwa jitihada zangu na uongeji wangu. Nisingekuwa natumia mdomo na kujiamini kwangu, nisingefika hata kule chuo, nisingefika wala huko Dar es Salaam nisingefika, ningebaki tu nyumbani na hamna mtu angeweza kunijua.
Home ni wapi?
Home mimi ni Mrijo chini, wilaya ya Kondoa.
Singida? Dodoma.
Dodoma, wilaya ya Kuchemba.
Dodoma. Okay. Hebu tuambie, chanzo kilikuwa ni nini? Madaktari wanasemaje sasa hivi ukiwa umekwenda hospitali mara kwa mara? Zamani hukwenda, lakini sasa hivi lazima utakuwa umekwenda daktari, kwa sababu unaweza ukawa unaumwa malaria nini, waweza wakakwambia hivi ilikuwa ni tatizo nini?
Kwa sababu mimi kwa uhalisia hospitali sijawahi kwenda kwa lengo la kwenda kuhoji hali yangu imetokana na nini.
Kwa wewe yani.
Sijawahi kwenda kuhoji. Na kwa upande mwingine mimi homa za hapa na pale huwa Mungu amenifanyaje, amenifikia.
Kwa hiyo hauna umwi homa wala nini?
Homa za mara kwa mara hamna, labda kuumia, labda nikiumia, lakini homa za mara kwa mara mimi Mungu hata ameniepusha nazo.
Hospitali sana sana unaenda kwa ajili. Wanasema ni nini sasa wataalamu?
Hawajaniambia kwa sababu sijawahi kwenda kwa lengo la kwenda kuchunguza hali yangu imetokana na nini. Maana ningekuwa nimeenda kwa hali yangu kwenda kuuliza hali yangu imetokana na nini, ndio ninge.
Unafikiri sasa hiyo inaweza ikasababishwa na nini? Nafikiri hata wale wengine wawili wa mwanzo ambao walizaliwa wazazi labda walihangaika kidogo.
Ndio maana wewe akasema asihangaike.
Kwa sababu baba nani Alidi, hilo hata kama nikujibu nitakuwa naogopa.
Hospitali
Kwa sababu siwezi kujibu kitu ambacho sina uhakika nacho wala sina idea nacho. Maana hiyo ni kazi ya Mungu. Maana hata nikisema hivi naweza nikawa niko nje ya mada au niko tofauti na maelezo ulio nitakayokupa. Kwa hiyo cha msingi tu ninachotaka kusema, hiyo ile swali ulioniuliza mimi liko nje ya uwezo wangu wala siwezi kulijua. Kwa sababu hiyo ni kazi ya nini? Ya Mungu. Maana Mungu akiamua kufanya kitu ana sababu zake.
haihusiani na mifupa hivi nini nini.
Sasa ile chanzo la mifupa hiyo mimi siwezi kujua kwa sababu sijawahi kwenda hospitalini nimuulize daktari kwamba naomba niulize, naomba uniambie chanzo cha mifupa yangu kuwa milaini. Sijawahi kwenda.
Mbona tulisikia watu wakisema, ulikusikika kwamba kama walisema mifupa ilikuwa milaini sana, ni ndio maana hata ulikuwa ubebwe mgongoni.
Kwa sasa hivi ninavyozidi kukua narudi katika hali yake kawaida mdogo mdogo.
Kawaida.
Sababu kipindi cha miaka huko nyuma nilikuwa hata uwezekano kutembea nilikuwa sitembei. Wala kusimama hivi kama niliposimama hivi mwenyewe nikishika fimbo hivi nilikuwa siwezi.
Sasa hivi unaweza kutembea bila gongo?
Bila gongo siwezi kutembea kwa sababu mguu mmoja umeumia mara nyingi, alafu ukawa umekosa nguvu kulia kushoto. Sababu wenye nguvu ni mmoja.
Na hiyo mguu mmoja. Na hiyo ya kubebwa kuto kubebwa mgongoni, mkononi nayo ilikuwaje?
Hiyo ni kipindi kile nilipokuwa mdogo, nyonga zangu zilikuwa ndogo, zilikuwa haziwezi kutanuka hivi ili niwekwe mgongoni. Kwa hiyo nilikuwa nashikilia tu hivi. Nikiwa nashikilia kama naenda safari yoyote ile lazima anyenyue kwenye mikono. Anyenyue kichwa huku, miguu huku. Mpaka nikafika anapoenda.
Sawa sawa. Pole sana kwa changamoto zote, lakini umejiamini, umechangamka na sasa hivi umekuwa fundi hivi. Chuo gani kwanza unasoma?
Niko chuo cha marekebisho kwa watu wenye ulemavu Sabasaba Singida. Kiko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu.
Umefanikiwa vipi mpaka sasa hivi kwa kazi ambayo unaisomea?
Nimefanikiwa.
Fundi ambao unausomea?
Mafanikio yangu ni kwamba nimeweza kujifunza vitu mbalimbali, nimeweza kushona kama unavyoviona hapa, nimeshona mifuko yapo, kapeti hapa, cheni hapa na mifuko na mikoba hapa nimeshona ya kubebea vitu vidogo vidogo, na mingine nimeuza.
Hiyo si urembo ya shule.
Na mingine fanyaje? Nimeuza na watu bado wananiwekea oda za kufanyaje, za kutaka kuwafanyia kazi zao ili waweze kufanyaje, kuzijua zaidi na zaidi.
Okay. Bwana, huu ni utaalamu wa Abdi Kipara, double A K, anashona na kupaka paka rangi hizo nini urembo. Sasa watu wakitaka kukupata Abdi Kipara ndio wanakupataje? Na naambiwa kwamba chuo hiko kinatoa elimu bure kwa wale wote ambao wenye changamoto za ulemavu. Si wapo watu wenye changamoto nyingi sana kwa.
Wenye changamoto za ulemavu na mafunzo na masomo inatolewa bure kwa watu wenye ulemavu kwa muda wote atakao kuwa kwa nini kwenye masomo. Na chuo kimefadhiliwa na ofisi ya Waziri Mkuu.
Okay. Na kinashirikiana na VETA.
Kwa kushirikiana na VETA.
Okay. Sasa watu wanaweza kusema Abdi ana familia yake yeye mwenyewe labda.
Bado ndo natarajia nikimaliza masomo yangu ndio nianze kufanyaje, nianze mchakato kutafuta mwenzangu.
Wewe mpaka sasa hivi haujaanza mchakato, wewe mpaka ukimaliza watu sasa Abdi vipi?
Si bado yupo, lakini sasa
Lakini yupo kwa hiyo. Ametulia yeye.
kamilisha.
Mwambo zilikose ubwabwa, sisi wazee kuzamia tu ubwabwa.
Hamna ubaba utapatikana tu.
Au sio? Kwa hiyo mtoto yupo fresh.
Mtoto yupo, tuna mawasiliano yapo fresh.
Na sasa hivi naambia mimi niko za kudai.
Nishampa taarifa kwamba anajua niko sehemu fulani, ananiambia sawa, nikuombee Mungu kila la heri, urudi salama, mambo yazidi kuendelea.
Mambo yawe fresh. Muziki gani wana muziki gani ambao unawafuatilia sana? Unakaa unasikiliza muziki hivi ama we hobby ya muziki haipo?
Hobi ya muziki kwangu, hobi ya muziki kwangu
Wewe burudani yako ni nini? Starehe yako kutulia pembeni.
nikaa mwenyewe. Changu labda napenda kusikiliza vitu vya imani yangu, dini, saa zingine
Dini. Mawaidha. Okay.
kaswida, mawaidha, Qur'ani na nimesoma kidogo.
Safi sana. Umesoma pia elimu ya dini? Okay. Vyombo nini haviguswi ya? Vyombo ugongi vyombo.
Vyombo kidogo.
Na picha tatu, hebu niambie ni nani na nani hao?
Huyu hapa ni Shilole, Shishi Baby.
Shishi baby. Nakubali.
Huyu hapa ni nani?
Nani?
Kipozeo.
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 Abdi mzee baba Abdi Kipara. Na huyu naye ni nani?
Huyu hapo. Huyu ni mchezaji wa Yanga.
Mchezaji wa Yanga. Wewe ni timu gani?
Mimi ni Simba.
Huyo ni Bernard Morrison.
Huyu ni
Anaitwa Bernard Morrison.
Bernard Morrison.
Mtu mbaya huyo. Ndo anauaga Simba huyo. Huyo ndo mbaya wako huyo.
Sawa.
Sasa hii picha kwanza, huyu Shilole huyu, taarifa za kusambaa kupigwa na mume wake ambaye Uchebe anaitwa zilizuka sana hapo, na yeye alitoa taarifa hizo kwa mitandao ya kijamii kwamba mume wake anampiga nini, alivimba vimba macho jicho hili mzee baba. Yaani ungeona hiyo picha mwenyewe ungeona hatari. Huyo binti mchakarikaji sana huyo, na alitoa zile taarifa hizi za kupigwa. Wewe utaweza kumpiga mke wako kwa mfano akizingua utakayemuoa huyo?
Kwa sababu mimi kumpiga kwangu naweza nikampiga tu kwa maneno, kwa kumweleza hivi hivi hivi, sitaki hivi, sitaki hivi, sitaki hivi, nataka hivi, nataka, basi imeisha. Kama hajanisikiliza basi namwambia kama nyanyi walio walikuwa wamesema muone kwa wema, mwachane kwa wema.
Kwa wema.
Kwa hiyo naweza nikaruhusu njia ile nyeupe, nampeleka namkabidhi, naenda kumkabidhi mimi, naenda kufanya ya kwangu.
Akatoboka kule, wewe ukapita yako. Lakini mambo kupigana pigana ni shai.
Mambo ya kupigana ni ya kizamani hayo.
Lakini wanaume pia ni wanawake wenyewe wengine ni wakorofi, unakubali?
Sawa, sina kama moyo wake uko tayari kuishi na mimi, basi atafuata yale ambayo nataka mimi. Kama uko tayari moyo wake, basi namruhusu aende.
Nakubali. Lakini maelezo mabusu kama yote kwanza watu wanatulia. Eh bwana Abdi, unapatikana vipi sasa?
Mimi napatikana kwa namba za simu zifuatazo: 06 86 00 66 06.
Hebu rudia tena bwana Abdi bwana. 0.
86 nani 06 86 00 66 06.
Okay. Haina noma, huyu anaitwa Abdi Kipara double A K.
Okay.
Hizi ni picha zangu hizi. Twenzetu mzee baba. Karibu sana mwanangu. Nashukuru sana kwa kufahamu.
Asante.
Mimi nikutakie kila laheri Abdi Kipara, mzee baba.
Amina. Amina.
Mtu mbaya.
Sawa.
Kwa mfano tukikupa ubunge lakini Singida si fresh Kondoa.
Fresh kama nikipigwa msasa. Kama nikipigwa msasa fresh.
Sawa, haina noma. Shukrani sana.
Asante sana.
Pamoja sana.
Asante.
Gangana Info Channel. Subscribe now.